Oh yeah. Kama kawaida tunakutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea. Naitwa si mwingine ni Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Ukiniita pia Uncle Boss. Jina langu ambalo nilikuwa nimelisahau kwa muda mrefu, lakini ndio hivyo. Nalikumbuka tena. Tunarudia tena na kama kawaida tunamzungumzia nani? Si mwingine ni Paulo Kagame. Watu umeshazidisha sana. Mbona unamzungumzia sana Paulo Kagame? Hapana. Jana usiku bana nilirekodi kipindi ambacho nilikuwa nataka kuambia watu kwamba nataka nije kwa ajili ya kuzungumza hivi ambavyo nataka kuja kuvizungumza hapa, lakini tatizo ikatokea kwamba nikawa nimechoka, sikuweza kuedit hiyo audio, na hapa nimeshaona kwamba ile audio imesha expire. Kwa hiyo kama imesha expire, inabidi nije nizungumze tu mada ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia siku ya leo. Kwanza, mambo vipi? Unaendeleaje? Please, kabla sijaanza kabisa kuzungumza, nimekuwa sana na taratibu ya kuzungumzia baada kwamba please subscribe Red Pro Media, lakini naona kwamba ni busara sana endapo utafanya hivyo kabla hujaanza kabisa kuisikiliza kile ambacho nataka kukwambia. Bonyeza button ya subscribe pale kwenye Red Pro Media. Hii channel yetu hapa ndio channel pekee ambayo inakupatia taarifa nyingi za uhakika. Kwa hiyo please do it for us, hivi kwamba media endelee kuwa kubwa. Tunapokuwa kubwa zaidi tunasikiwa na watu wengi. Can you imagine? Hizi habari tunazungumza hapa pia waga wakati mwingine zinafika mpaka na Rwanda. Rwanda pia kuna watu ambao wanatusikiliza. Kwa hiyo endelea kufanya kile. Afrika ina changamoto kubwa bado sana. Afrika tunaendelea kuonekana kwamba sisi ni maskini ambao ni wa kutupa, maskini wasiojiweza. Ila Mungu ni boss, Mungu ni mkubwa, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Ametupatia Afrika vitu ambavyo vinategemeza dunia. Sijui unanielewa, vitu ambavyo vinategemeza dunia. Na kitu pekee ambacho mwanadamu amekuwa kikifanya ni kwamba anachukua kwa kulazimisha pasina kuchukua kwa hiari. Na baada ya pale wengine wanachukua kwa siasa, wengine wanachukua kwa njia ambayo haitomfaidisha Mwafrika. Na ndio kwa maana mwisho wa siku vitu vinakuwa vinaenda sivyo ndivyo. Kwa maana baraka inatokana pia na watu ambao wanachukua vitu vyao alafu wanafurahia pia. Ndiyo, dunia ni yetu sote, lakini Mungu alituumba akatupatia makao tofauti tofauti. Alituambia kwamba nendeni mkaijaze dunia, mkasambae katika dunia nzima. Kwa hiyo kupitia hivyo watu tumekuwa na utaratibu wa kwamba kwenye hii dunia kuna watu ambao tunakuwa na uhalisia kwamba eneo hili ni eneo letu, na ndio kwa maana unaweza kudiriki kusema kwamba eneo hili ni eneo ambalo nimepewa na Mungu. Kama vile mimi Mkongomani najivunia kuwa Mkongomani si kwa sababu nipo Marekani. Najivunia kuwa Mkongomani kwa sababu najua kuna Kongo pale ambayo ipo. It doesn't matter kwamba wakoloni walikuja wakaweka mipaka, lakini najua kwamba nimezaliwa pale, nimetokea pale, lakini licha ya vile kwamba hata inawezekana generation inayofuatia watakuwa sio wazaliwa wa pale, lakini wana asili ya pale. Ndio kwa maana ni jambo fulani ambalo najivunia. Lakini basi pamoja na yote, wazungu wamekuwa wakifanya juu chini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sehemu ambapo kuna mali kusiwe na utulivu, na lengo la kutokuweka utulivu pale ni kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata kile wanachokitaka. Lakini zile tricks zimeenda zimeenda zimeenda, mwisho siku zimeanza kuexpire, zinaonekana kwamba hazina tena nguvu. Sasa basi, kwa nini nimeanza hivi? Ndipo pale tunapokuja kumwangalia huyu Paulo Kagame ambaye amekuwa akitumiwa na wale wazungu ambao waliona kwamba njia pekee ya kupata mahari ni kwa kuendelea kuwekaweka pressure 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 hivi kwamba waendelee kuchota mali, waendelee kuchota mali, alafu waendelee kufaidia. Sasa basi, juzi niliwaripotieni kwamba kuna watu 200, zaidi ya 200 ambao walishikwa na walikuwa wanataka kwenda kupindua serikali ya Felix Tshisekedi. Najua mnakumbuka kile ambacho niliwaambieni. Habari hizo ni za ukweli kabisa. Baada ya sisi Red Pro Media kuripotia, mamedia mengine pia yakaanza kuzungumzia kitu kama hicho, kitu kama hicho. Leo hii kwanza nimewaletea habari gani? Hii habari nilikuwa nayo toka jana usiku, nikasema ngoja nitulie. Unajua Mr. Reka Reka, eh? Kati ya wale watu Nilikuripotia hivi kwamba wamekuja kugundua kwamba Ufaransa ilikuwa pia ipo nyuma ya Kagame kwa ajili ya kusapoti wale watu zaidi ya 200 ambao walikuwa wanataka kwenda kupindua utawala wa Felix Tshisekedi. Oh. Unajua, baada ya kusikia kwamba Ufaransa ipo nyuma ya Rwanda, nikapita na gundua kweli kwamba huyu jamaa alikuwa hapendi dili. Mnakumbuka tena kama mlikuwa wafuatiliaji wa Red Pro Media, niliwahi kuwaripotieni hivi kwamba hii dili ambayo Felix Tshisekedi ameleta Marekani, Ufaransa hakuipenda. Kwa nini Ufaransa hakuipenda? Kwa sababu endapo Marekani itaanza kuchukua moja kwa moja kwa kupitia serikali ya Kongo, yeye na Rwanda yake watakosa. Can you imagine? Taifa la Ufaransa ni taifa tajiri, lakini halina madini ya asili. Halina. Badala yake utajiri wake unatokana tu na kuchuma mali za Afrika. Na ndio kwa maana amekuwa akigombana sana na Burkina Faso, manchi yale makubwa makubwa yale ambayo tunajua tu yalijitoa. Tunamzungumzia Ibrahim Traore. Mnajua kwamba bana ni kipi ambacho kinaendelea kwa Ibrahim Traore baada ya kujikuta kwamba amekataa ukoloni wa Kifaransa, wa Faransa kuendelea kuchota mali jinsi wanavyojisikia. Ndo rais wa Afrika ambaye ameshavunja rekodi kwa kuwa na mapinduzi ambayo yanafika zaidi ya 35 ambayo ni official. Achana na zile za kisia kisia, zile za kwa chini chini. Official zaidi ya 35 kwa muda mdogo ambao ametawala. Kuna muda, kuna mapinduzi mengine ambayo alikuwa anajikuta kwamba ndani ya wiki moja anajikuta na mapinduzi 3. Can you imagine? Na mpaka leo hawajachoka kumfuatilia. Kwa hiyo basi ikabidi Ufaransa iendelee kuwekeza nguvu zaidi kwa Rwanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana nini, anaweka pressure kabisa Kongo kwa sababu wasifikie maadhimisho yao, maadhimisho nini, kufikia dhamira yake Kongo ambaye ni Felix Tshisekedi. Mnakumbuka safari ambayo Macron alikuja hapa Marekani, akaja kwa ajili ya kuzungumza na Donald Trump. In public we saw kwamba wameongea, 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 lakini behind the door kitu ambacho walikuwa wanakiongelea pia ni mada ya Kongo. Kongo imekuwa ni mkate ambao una utamu mwingi kiasi kwamba kila anayeuonja hataki kuuachia hata kidogo. Watu inawezekana baada ya pale baadhi yao walikuja wakasema hapana, oh nini Ufaransa haiwezi. No, hivyo ninavyokuambia Ufaransa imehusika. Sasa basi ushahidi wa waziwazi kabisa ni kwamba kati ya watu 200 wale ambao wamekamatwa, kuna wazungu wawili leo wamekamatwa, walioshikwa ndani ya wale 200 wale. Asili yao ni kutoka Ufaransa. Alafu wale wazungu walikuwa na mitambo ya kisasa ambayo hata nchi ya Kongo ilikuwa haina. Ngoja nikunywe, ninywe na maji pia. Walikuwa I say, mambo si mabaya. Shukuru Mungu kwa kila kitu ulicho nacho. Walikuwa na teknolojia, walikuwa na mitambo ambayo inajiunga na satellites. Kwa hiyo kupitia yale mitambo yale ambayo yanajiunga na satellite, inaicontrol satellite, inaicontrol. Kwa hiyo kupitia hivyo wanaweza kuicontrol satellite kwa kuiambia iwapatie taarifa wanazozitaka wao wakiwa ndani ya ardhi ya Kongo, hivi kwamba iwaendee vizuri. Yaani walikuwa huko full package, full packed kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachokitaka. Mimi nakwambia hiyo operation ambayo ilikuwa inaandaliwa ilikuwa ni operation ambayo ipo high classic, high classic, high level. Wamekamatwa. Wamekamatwa. Unajua saizi Kongo wamepeleka taarifa Ufaransa, lakini Ufaransa imekana kwamba bana wale sio watu wangu, siwajui. La, ikumbukwe kwamba sio mara ya kwanza Ufaransa ikiwa inakana kwamba bana hao sio watu wangu. Ngoja nikurudishe. Mpaka hapa nimeanza kusema kwamba nitamzungumzia Kagame, lakini unaona unaweza ukaona kwamba bana mpaka tumguse Kagame. Kagame. Inawezekana tuanze kumuita Kagame. Kwanza leo Hebu tuanze kumuita Kagame. Iweje namkosea jina lake? Anaponea chupu chupu, nitarudia tena kumuita Kagame. Hatujamgusia Kagame. Ndio maana unaweza kaone kwamba manake Kagame iko in front, lakini walio nyuma pazia ni oh my God. Yaani ni cheni kubwa sana. Ni msururu mkubwa sana. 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 Unaelewa bana? Ngoja niwapatie mfano mwingine mkubwa ambao unaweza kukuelewesha hivi kwamba ujue kwamba bwana Ufaransa amekuwa na tabia sana ya kukatakataa pale ambako watu wake ambao amewaagiza yeye wanapokamatwa kwenye missions ambazo yeye amekuwa akiziratibu, njia pekee ambayo anaonaga kwamba okay ni ili kujitoa ni kuanza kujikana kwamba no, siwatambui wale watu. It doesn't matter wanaongea français, bonjour, je m'appelle, tu t'appelles, siwajui. Ni mfano tena wa Traore. Katika mapinduzi kuna wajasusi fulani ambao walikuwa wapo serious sana, waliwahi kukamatwa na Traore, Ibrahim Traore. Akawapigia simu akamwambia, bana, hawa washikaji tumeshawafanyia interview, tumeshawafanyia mahojiano ya kina na wamekiri waziwazi kwamba ni watu wenu na ninyi ndio mlikuwa mnawatuma. Kwa hiyo tunataka mukiri waziwazi kwamba mmefanya hiki kitu kwa ajili ya kuomba msamaha. Ufaransa ikasema kwamba hapana, siwezi kuomba msamaha. Na sio wale watu sio watu wangu, siwajui. Oh, Traore akamwambia bana, mimi ni mwanajeshi, mnanijua. Nitawadunga sindano fulani hapa, na nikiwadunga hii sindano nitawaweka kwenye TV. Nikiwaweka kwenye TV watasambua siri zenu zote ambazo msingependa dunia kujua. Kwa hiyo kama mnaendelea kupinga kwamba bana hili swala lisifanyike, nitawafanyia huu mchezo. Oh, Ufaransa ilivyosikia vile, ndani ya masaa 24 waziri wao wa mambo ya ndani alikuwa tayari ameshafika, wa mambo ya nje alikuwa tayari ameshafika kwa Traore kuja kuanza kuzungumza. Wakaanza kuongea kidiplomacy na macontract yakaanza kufanyika pale. Kwa sababu tu walijikuta kwamba maana okay, Traore amewabana kwenye shingo sehemu ambako yani wasingebanika. Kwa hiyo kupitia huu mfano ni wazi na ni kweli kwamba pamoja na kwamba Ufaransa imekataa kwa hao pia ambao wameshikwa, vile vifaa walivyonavyo ni vifaa ambavyo I'm telling you ni vifaa ambavyo sio tu kapuku yoyote ule kama mimi vile mwenda wazimu fulani ambaye nimejisikia tu leo nianze kuongea kwenye mic pa, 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 eti naweza kupata. Kwanza kuna kupata na pia kuitumia hiyo kifaa. Kuna kuipata alafu kujua jinsi ya kuitumia ni habari nyingine. Ushai kujikuta kuna kifaa ambayo unatakiwa uende miaka 10 kwenda kuisomea. Kifaa kimeshatengenezwa alafu unatakiwa kwenda miaka 10 ili kujua jinsi ya kuisomea. Ndio vifaa ambavyo nakwambia hivi ambavyo vimeshikwa. Ni vifaa vya hali ya juu, vya hali ya juu ndio vimeshikwa. So bado tunaendelea kuifuatilia kesi pole kwa pole ili kuhakikisha kwamba tunakupatia full update. Mwendelezo utakuweje kuhusiana na wazungu ambao wamekamatwa. Wazungu ambao wamekamatwa. Sasa basi, wale watu 200 ambao walikuwa kwenye operation ya kuhakikisha kwamba wanapindua utawala wa Felix Tshisekedi wapo kizimbani, wapo kizimbani, wapo jela, wamefungwa kwa ajili ya utaratibu unaozidi kuendelea. Lakini ushahidi upo wa waziwazi kabisa ambao haujifichi kwa chochote, kwa lolote, kivyovyote, kwamba wametumwa na Paulo Kagame. Nimeshasema jina lake Kagame. Kagame, turudie Kagame. Kagame. Mr. Reka, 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 Reka. Nakwambia ushahidi upo waziwazi kabisa kwamba bana wametumwa na Felix na wametumwa na Paul Kagame, rais wa Rwanda, ambaye hataki kuachia madaraka na hayupo tayari kuachia madaraka, kwa sababu akiachia madaraka tu anahofia kwamba hataweza kuishi siku mbili. Hey, tutafika huko, tunaendelea. Felix Tshisekedi ni rais ambaye amemtoa jasho sana Kagame kiasi kwamba anashindwa kuelewa kwamba maana kwa nini huyu rais ananishinda. Kwa nini huyu rais ananishinda? Plani zangu zote ambazo nimekuwa nikiplani haziendi vile jinsi ninavyotaka. Mwisho siku anaanza kufanyia kitu mafuu. Sasa let me tell you this.
Umafuu wake sio tu umafuu wa kukurupuka. Sisi wengine tuna vitu tunafikiria kufanya hapa, lakini tunashindwa kutokana na uwezo. Lakini level ambayo Paul Kagame amefikia ni level ya kutuonesha kwamba okay, nitakuonesha. Na ni kweli amekuwa akimuonesha Felix Tshisekedi. Kitu pekee ambacho ameshindwa kujua ni kwamba hii vita haihitaji hasira. Hii vita haihitaji hasira. Na Felix Tshisekedi ameamua kuweka hasira zake mfukoni hivi kwamba asome mchezo unavyoenda. Anaangalia damu inavyopiga, anapiga, anapiga, anasema okay, ili nifikie kwenye king natakiwa nisogeze keti pole pole kwa mahesabu. Lakini kwa uzoefu wa Paul Kagame anaona kwamba bana hana haja ya kutuliza akili hivi kwamba asome mchezo. Anaona kwamba bana okay, nimeshacheza damu muda mrefu, najua kile kinachoendelea. Anasukuma sukuma keti. Ila Paulo anashindwa kujua kwamba Felix Tshisekedi anaenda mwendo mdogo pole pole kwa kutathmini. Sasa basi anachokifanya Paulo ni nini? Au Paul Kagame anachokifanya ni nini? Nakwambia hivi, Paul Kagame ndo rais wa kwanza tajiri Afrika. Ulikuwa unajua hilo? Paul Kagame ndo rais wa kwanza tajiri. Tena endapo ningeandika kwa maandishi makubwa, ningeandika kwa maandishi makubwa sana, tena ningekoleza na wino kabisa. Yani kama ni karatasi ningepitisha kalamu, kama ni ile T tajiri, ile T kwanza ya kwanza ningeandika naandika andika na naweka T T T na pitia pitia kalamu pale hivi kwamba kuwekea msisitizo sana kwamba ni tajiri ambaye hafikiwi hata na yule tajiri wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane na tisa, wa 10. Hakuna tajiri ambaye, yani ukiangalia utajiri wake yeye, hakuna hata tajiri ambaye anamfikia rais wa Afrika ambao unaweza kumweka hata kwenye top 10. Yani ukisema tajiri, utajiri wa Paulo Kagame, yani ni tajiri namba 1, ni tajiri namba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa 11 ndio unaanza sasa kumtafuta rais mwingine kule. Ndio utajiri wa Paul Kagame alivyo. Hivi unanielewa eh? Hivi unanielewa au niongeze sauti? Maana leo nimekuja nipo ready kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakufumbua macho na kupatia kitu ambacho labda inawezekana ulikuwa ukijui. Na utajiri wake ndio sasa umeanza kumdrive crazy. Utajiri wake. Yes, ni Boss Elvis, the president of upcoming Star Mwenejiba aka Loba H Mshima kutoka Mtindi Opata mrega wasili 600 volt Mr. Wanted, Mr. Reka Reka Reka. Yes. Utajiri wake unaanza kumdrive crazy. Unamdrive crazy kiasi kwamba M23 imepatikana si kwa nguvu ya 8 na 8 na 8. Amewekeza kitita kikubwa sana. Achilia mbali kwamba kuna nguvu pia ya Kabila, kuna nguvu ya Nanga, kuna nguvu ya nani, lakini I'm telling you, yule tajiri namba 1 Afrika, rais tajiri namba 1 Afrika. Maana kuna matajiri wengi. Msije mkasema kwamba vile nimesema bana wake Paul Kagame ndio rais wa kwanza nani Afrika. Kwa maraisi, ma president. President wa kwanza ambaye ni tajiri Afrika ni Paul Kagame. Pesa zake zile amewekeza, ameinvest a lot of money kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kumwadabisha Felix Tshisekedi ambaye hataki kuendana na kile ambacho anakitaka yeye kwa ajili ya Kongo. Niachie niendelee kukamata kile anachokitaka. Felix anamwambia hapana, trop c'est trop, nitakuzuia. Paul Kagame alikuwa anapata kila mwezi alikuwa anapewa milioni 90. No, milioni 60. 60 millions of dollar analipwa na serikali ya Kongo. Eti tu kwa sababu ya ile vita ambayo ilitokeaga, ambayo alisapoti wanajeshi akawaingiza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kwenda kumtoa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Yes, sasa Mungu wangu. Alikuwa anapewa hayo mali. Alikuwa anapewa. Yaani nikiangalia hayo mali najiuliza, Mungu wangu, Paul Kagame nipatie tu. Sio, yani kwa hiyo mshahara uliokuwa anapewa. Oh, mimi nipatie tu 500,000 alafu unifunge kinywa basi pia. Nitaacha kusema. Nifunge kinywa tu basi. Kweli kabisa ulikuwa anapewa hiyo pesa kweli na Kongo. I say dunia kweli, dunia ina vitu vingi sana I say. Alikuwa anapewa milioni 60 ya pesa kila mwezi. Na ushahidi upo waziwazi, wale ambao walikuwa wanampatia wameshasema. Sitaki sana tu kuweka video hapo kwenye media hivi kwamba nisije tena kuendelea kupigwa makopi na makopi na makopi. Copyright, copyright, kama vile jinsi mnavyojua tunaendelea kujikaza YouTube yetu hivi kwamba iendelee kubakia kwa clean. Lakini najua hizi habari mmekutana nazo sehemu nyingi sana na mmeshazikuta sehemu nyingi sana. Ile ni moja tu kidogo sana, robo kabisa ya utajiri ambao anaendelea kuupata Kagame. Kwa maana hizo pesa sio tu yeye, huyu nani huyo James Kabarebe na kadhalika, wote walikuwa wanalipwa mshahara mkubwa sana, I'm telling you. Jasho ya mkongomani shwa inaenda. Lakini achilia mbali vile, pamoja na kwamba alikuwa anaendelea kupewa pesa, lakini bado madini alikuwa anayavuna kama kuvunililia, yani kama kwake, nakwambia. Na pale ambako tunataka kufurukuta moja kwa moja anatuletea M23, inaanza kutupiga hivi kwamba mwisho siku tubakie kwenye mkataba ule ule. Ndio kwa maana historia ya M23 sio ya jana au ya juzi. No, ni ya muda mrefu. Imeanzishwa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba pale ambako serikali ya Kongo itakapopinga, itakapoenda tofauti na makubaliano, basi tumwanzishie kikundi hichi ambacho kitaendelea kumwekea fujo katika nchi yake, na ndipo tutakaa tena chini kwa ajili ya kufanya mikataba. Na ndicho kile ambacho kinaendelea huko Doha. Nimewasomeheni masharti au matakwa 12 ambayo Rwanda anataka. Hakuna hata takwa lolote ile ambalo unaweza kusema kwamba ili linamstahili, linamfaidisha M23. Hakuna. Yote yanamfaidisha nani? Paul Kagame, rais wa Rwanda. Kanchi kadogo kadogo, lakini anataka yeye, kwa sababu anataka aendelee kutaka, basi kila mtu anatakiwa kutaka kila anachokitaka yeye. Utake usitake, utataka. Ndipo fujo inapoanzia pale. Niliwasomeeni, najua wafuatiliaji wa Red Pro Media mnaelewa kile ambacho niliwazungumzieni. Kwa hiyo kupitia hivyo jamaa aliendelea kuvuna, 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 huku akiendelea kuwafurahisha mabosi wake Ufaransa na manchi za Ulaya. Kama vile jinsi mnavyojua, niliwasomeni pia hata ripoti ya kusema kwamba Uingereza wameamua kufunga huo mkataba wa madini na Rwanda. Hawajakurupuka kwamba eti wametoka in the middle of nowhere. No, it's just because wamekuta Marekani imewapatia pressure, imewaambia bana, sikiliza, no more that way. We don't go that path anymore. Now we can go. Just do my way. Ikabidi nini Uingereza, UK. Niliwasomea wale wabunge 450 ambao wameikaa kwa ajili ya kupinga mswada wa kusema kwamba eti waendelee kufanya mkataba wa madini na Rwanda. 400 wakakubali kwamba eti huu mkataba isitishwe. 50 ndo kati ya wale 50 kuna 25 ambao wakajikuta wamesema hapana, nani ndio iendelee, na wale wengine 25 wakajikuta kwamba bwana hawakukubaliana na ndio ama hapana. Kwa hiyo kura ikawa imepita kwamba isitishwe huu mkataba. Niliwaambieni. Yote hayo ni vitu ambavyo alikuwa anawapelekea mabosi wake, lakini mabosi wake nao pia wanamrudishia fadhila. Fadhila wakimrudishia wanamlipa at least 20% au 15%. Zote zile anaziweka kwenye mfuko wake. Rwanda yake anaipatia 2%. 2% mnaona kwamba ana clean nini, boma vitu vinajengwa jengwa pale, anakaribisha makampuni mbalimbali zinakuja zinajenga Rwanda, zinajenga Rwanda. Mwisho siku inakuwa faida kwamba eti Kagame anajenga nchi yake. Hakuna kitu alichokijenga. Ni fujo tu. Ni fujo tu. Ametuwekea makamera tu pale ya kushika watu kwenye spidi. Akaklini tu barabara. Ndo basi. Lakini kila mtu, hey, Kagame amejenga, Kagame amejenga. Nitajia gorofa yote ambayo utasema wewe hii ndio Kagame amejenga. Nope, utasikia ni kampuni fulani ndio imejenga, kampuni fulani ndio imejenga, kampuni fulani ndio imejenga. Amewezesha. Kwa maana kupitia hivyo wakiangalia makampuni yanaangalia kwamba okay, nyuma ya huyu mtu kuna nani? Nyuma ya mtu kuna Ufaransa, nyuma ya mtu kuna Marekani, nyuma ya mtu kuna Uingereza. Anasema hapa kuna nguvu hapa. Ngoja tuende tuwekeze. Wanaenda kuwekeza. Si kwa sababu eti bana ndo wameona eti bana Kagame amefanya vizuri. No, wanaangalia nyuma yake anasapotiwa na nani. Kwa kupitia hivyo pesa ambazo aliendelea kuzipata akaendelea kuwa millionaire, billionaire, trillionaire. I'm telling you right now. Achana na ile kwenye Google.
Google ukiangalia sasa hizo wanakwambia eti bana utajiri wake ni milioni 500. Milioni 500. Pesa ya soda. Pesa ya soda. Kwa Kagame hiyo ni pesa ya soda. Anakunywa soda. Soda nakwambia tena. Tena soda ya chupa, nusu chupa. Milioni 500 kwa Kagame, milioni 500 c'est quoi? Tena nakwambia milioni 500 c'est quoi? Kagame hana shida ya milioni 500. Haijui milioni 500 kwa Kagame anaona kama ni senti 2. Kwa hiyo kupitia hivyo, baada ya kujikuta kwamba ameanza kupingana, Felix Tshisekedi ameanza kupingana na Kagame. Kagame akajiuliza, hivi wewe who are you? Na hivi jinsi anavyoongea kwa dharau. Unamuonaga jinsi akiongea Kagame kwa dharau, jinsi anavyoongea sura yake anaiweka kasura kake kembamba vile jinsi anavyokaweka, lakini kanawekaga dharau mpaka unaweza kusema bana kwamba huyu rais kweli, Mungu wangu, huyu rais anajivunia nini huyu? Mwanzo nilianza kuzungumzia swala la sisi wa Afrika kuonekana wa maskini, lakini sisi ndio tuna provide vitu ambavyo vinainufaisha dunia. Lakini wamekuwa wakifanya hivyo kwa kuwahusisha viongozi wetu, kwamba viongozi wetu ndio wamekuwa wakitumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanawapa kile wanachokitaka na sisi tunaendelea kubakia makapuku wa hohehahe. Kagame si wa kwanza kwenye hii deal. Sidhani hata kama Kagame anafikia utajiri wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Le Marshal. Reka, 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 reka. Hapana, hapana, Mr. Reka, reka, nakataa. Acha, acha. Mobutu alikuwa moto wa kuotea, sio tu mbali, ni mbali sana. Mobutu moto wake ulikuwa uoteki, hauoteki kwa karibu karibu vile. No. Jamaa alikuwa ananunua keki Ufaransa ya birthday. Nini ambacho alikuwa afanyi Mobutu? Ni kama vile saizi msafara wa Kagame akiwa eti anaenda kwenye manchi mengine, huwaga ni mandege na mandege zinaenda pamoja naye. Sio mtu mdogo. No, he's not. Asikudanganye mtu kwamba eti bwana jamani mtu mdogo. Hapana, ni mtu mkubwa sana, tena mwenye nguvu nyingi sana, mwenye utajiri mwingi sana. Kwa hiyo kitendo cha kuwatumia viongozi wa Afrika imekuwa ikiwafanya kwamba Waafrika waendelee kuwa maisha magumu sana. Na kiongozi pekee ambaye anapotaka kujitolea kwa ajili ya kutaka kusubutu kuongea chochote kile kwa ajili ya kutaka kuwatetea wananchi, wanamkata bado mapema sana. Did you know? Au ulikuwa unajua? Au unajua, do you know kwamba John Pombe Magufuli alikufaga wiki 3? Baada ya wiki 3 ndo sasa wakakuja kutangaza kwamba eti bwana rais amekufa. Ngoja ninywe na maji. Kuna nguvu iliyo nyuma pazia. Unajua Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Tena nasema Mungu ni fundi. Nguvu isiyoonekana ni nguvu ambayo ina nguvu nyingi kuliko nguvu inayoonekana. Au niseme hivi, vitu visivyoonekana mara nyingi vinaga na nguvu nyingi kuliko vitu vinavyoonekana. Nguvu ambayo haionekani ambayo inaitawala hii dunia ina nguvu nyingi kuliko nguvu inayoonekana ambayo inaitawala hii dunia. Yaani vilivyo nyuma ya pazia ni vizito kuliko hivi ambavyo tunakuwa tunaviona. Kwamba M23 inapigana na Congo tu tunaona, si ndio hivyo eh? Kaka, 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 pa, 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 pa. Ili kumaliza hicho ambacho tunakiona, usitegemee kwamba maana utatumia kile ambacho tena unakiona ndio uende kipambane na kile unachokiona eti mmalize. No. Ni lazima urudie kwa vitu ambavyo hauvioni, kwa vitu ambavyo hauvijui, kwa vitu ambavyo vipo nyuma pazia, ambavyo ndio vizito zaidi, ambavyo vinaisimamisha, vinaifanya hilo swala ambalo linaonekana pale liendelee kuwa na nguvu. Hauwezi tu kupambana eti kwa sababu nini yake sawa. Tukamate na sisi bunduki. Kaka, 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 twende tupige M23 mpaka tuwaue wote watoke. No my friend. No my friend. Rudia kwenye nguvu isiyoonekana.
Mkubwa mwenye akili atanielewa. Ngoja niendelee na topic yangu, maana yake nina vitu vingi vya kuongea. Leo nataka ni at least nifike kwenye dakika 40 kama kawaida yangu, nikupatie kidogo madini mazuri mazuri kidogo hivi kwamba ukae vizuri kwenye akili. Yes, ukweli ni kwamba kila rais ambaye anataka kujifanya kwamba eti bana ni mdomo na wakaona kwamba bana okay, mdomo wake unataka kuendana na matendo yake. Unajua kuna marais wengine ambao ni mdomo lakini matendo bado ni watiifu sana mbele ya watu ambao wameweka pale, au mbele ya watu ambao wanawasupport waendelee kuwepo pale, kwa sababu kuna aina mbili ya viongozi katika hii dunia. Kuna kiongozi ambaye aidha amewekwa, okay, na kuna kiongozi ambaye amejiweka pale, lakini baada ya pale ni lazima apate nguvu kwa ajili ya kuendelea kubakia pale. Kwa hiyo basi narudia tena kauli yangu kwamba kuna kiongozi ambaye amewekwa pale na anaendelea kuwa na nguvu kwa ajili ya wale waliomweka pale, au kuna kiongozi ambaye amejiweka pale na ikabidi atafute nguvu hivi kwamba aendelee kuwepo pale. Na hapo ndipo tunamuona nani? Paul Kagame, ambaye alijiweka pale lakini akatafuta nguvu hivi kwamba aendelee kuweka pale. Watu mzee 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 mzee, oh my God, hell no. Achana na cha mzee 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 mzee. Vitu vilivyo nyuma ya pazia ndio vile ambavyo sasa hizi vinamtatanisha, vinamcharaza charaza akili. Na wakati mwingine watu waliokuweka pale unaweza ukajikuta kwamba ukaangalia jinsi ya kuwapinga hivi kwamba utafute watu wenye nguvu zaidi yao. Ndipo pale hapa sasa tunamtafuta, tunampata nani? Felix Tshisekedi, ambaye aliwekwa na timu ya wakina Kagame na nani wote wakaweka pale, Kabila, Joseph Kabila, wote walimweka pale. Lakini baadaye ikabidi ni atafute nguvu ambayo iko juu zaidi ya ile, au iliyopo tofauti kabisa na ile ambayo inaweza ikaweze kuwakandamiza hata hawa. Ndipo pale akamtafuta Marekani. You know, I think nakusanya vitu vingi at the same time. Yes, sitaki sana kumzungumzia John Pombe Magufuli, rais mpendwa ambaye nilimpenda sana kwa vitu vya nje. Lakini nyuma pazia alikuwa na mziki mzito sana ambao mwisho siku ilimshinda. Na kilichomshinda zaidi ni kwamba alishindwa kusoma mchezo. Mziki ulimzidia. Hatimaye yupo ni udongo. Kwa maana amesharudi kwenye udongo. Sasa hizi kwenye sanduku lake linabaki mifupa mifupa baadhi ile ambayo waga inakuwa inakawia kuoza, lakini asilimia kubwa sana ya mwili wake sasa hizi ni udongo. Hata wale wadudu ambao walikuwa wanakula mwili wake sasa hizi wote wameshakufa, wote wamegeuka sasa wote wa udongo. Yaani wamekula wakakulana mule, mwisho wa siku imekuwa ni udongo. Kwa nini amekuwa udongo? Kwa sababu alijikuta amepambana na nguvu isiyoonekana ambayo ilimzidia nguvu. Nguvu isiyoonekana ambayo imekuzidia nguvu ina ukubwa mwingi sana. Unajua kwamba utajiri wa dunia hii, utajiri wa dunia hii upo 4% ya utajiri. Na kwenye ile 4% ya utajiri kuna familia mbili. Zile familia mbili zipo Marekani, ndio zinashikilia 2% ya utajiri. Alafu 2% nyingine ndio inashikiliwa na watu wote in general, wawe matajiri wa nchi hii, nchi hii, nchi hii. Yani kwenye ile 2% ndio na sisi wote tupo, lakini 2% zipo tu kwenye familia kwanza mbili kwanza, ambao ni matajiri wa kutupa. I'm telling you, ni vitu vya ajabu sana, ni vitu ambavyo vinashangaza. Lakini ndiko ambako dunia yetu tumeshafikia kwenye se. Ngoja niendelee na topic kwa sababu vitu bado ni vingi, muda ni mchache sana hapa. Basi mziki ambao ameendelea kuufanya Paul Kagame ili kwamba aangushe utawala wa Felix Tshisekedi unazidi kukutana na ugumu mwingi sana, kwa sababu swala ni moja pekee. Yule aliyemweka kule, kwamba aliyemweka pale kwamba ni tajiri, Ndio yule ambaye saizi tena ameanza sasa kumuona kwamba bwana, okay, saizi sasa umeshakuwa useless. Seriously, in front of America, saizi Paul Kagame ameanza kuwa useless. Ile power ambao walimpatia baada ya kuona kwamba jamaa alipewa power, lakini kama vile alianza kujisahau kwamba bana, hakajisahau kwamba bana yeye ndo alipewa hiyo power na wale waliompatia hiyo power. Mwisho siku wameamua nini? Watafute njia nyingine. Wanakuambia ugomvi kati ya Donald Trump pamoja na Elon Musk ni kwa sababu ya Congo. Ni kwa sababu ya Congo. Tena nasema hivi, ni kwa sababu ya Congo. Congo amechangia sana kufanya ugomvi kati ya Elon Musk pamoja na Donald Trump. Pamoja na Donald Trump kujiona kwamba ni tajiri naye ndio, lakini naye pia ana wivu kwamba angetamani kuwa tajiri wa kwanza duniani. Na Elon Musk alikuwa anapata utajiri kupitia Rwanda. Kwa sababu nini? Yale malithium, ma material ya Tesla zake alikuwa anazitoa wapi? Kupitia Rwanda. Kwa hiyo aliona kwamba bana njia ya kuvipitia moja kwa moja kwa Marekani vitampunguzia credit kiasi kwamba hatakuwa anapata kila anachokitaka. Ndipo pale ambako alipoanza kuongea na Trump akamwambia bana, seriously, stop it. Achana na njia. Ndio kwa maana viongozi wengine hao wakubwa wanaona in public wanaonekana watu wazuri. You don't know what is behind. Nyuma pazia inawezekana ndo mahivu kuzida shetani. Kuna watu wengine inawezekana washakuwa wabaya kiasi kwamba hata shetani waga anawavulia kofia. Anasema da, wewe kweli bana, wewe ni mbaya kweli aisee. Ndo watu, kuna binadamu ambao wako vile hapa. Sitaki sana kutumia media kwa ajili ya kuanza kuzungumzia eti bana mabaya ya Elon Musk. Lakini I can tell you, kutokana na maumivu ambayo mkongomani anaipitia ni kwa sababu ya baadhi ya watu kuendelea kwa mabilioni na matrilionea ya watu. Ndio tunapompata Elon Musk ambaye utajiri wake pia kuna damu ya mkongomani ambayo inalia katika utajiri wake. Yaani inalia, inalia, lia, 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 lia. Na kamwe kilio hakijaisha bado. Lakini je, kinafanya wawe maskini? Hapana. Ndio kwanza utajiri unazidi kuongezeka kila kunapokucha. I say, I say, I say, I say. Dakika ngapi ya 37 toka nimeanza kuzungumza. Usisahau kuanza kusubscribe. Please, kama mpaka saizi unaendelea kunifuatilia mpaka saizi, subscribe Red Pro Media. Na kama huja subscribe, please do it. Kama umesubscribe, asante. Tena asante sana. Lakini pia usisahau kuandika comment. Comment yako ni muhimu sana. Hivi kwamba tufaidie media endelee kuwa kubwa. Lengo ni kwamba media ikuwe kubwa. It doesn't matter kwamba bana natumia muda gani, silipo chochote kile, lakini media inatakiwa ikuwe kubwa. Hivi kwamba hata siku nitakapolipwa niwaoneshe wale kwamba nimelipwa. Na ndio tukuze media ikuwe kubwa hata zaidi. Kwa maana siku tutakapoanza kuingiza pesa hapa, media itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mnisupport mpaka pale ambako nitaanza kulipwa. Sijalipwa hata chochote kile. I'm telling you. So please subscribe Red Pro Media. Ukweli ni kwamba Marekani saizi inaanza kufanya kazi na Felix Tshisekedi. Makampuni na makampuni tofauti tofauti tayari wameshafika Congo kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wanataka wafanye kwa ajili ya kuboresha Congo iwe sehemu ambako wanataka wao wenyewe. I get it kwamba watu wanasema kwamba eti bana, oh nini, Marekani ukifanya naye kazi atakula tu lakini atakuacha patupu. Mnasahau kwamba Marekani alikuwa anafanya kazi na Rwanda. Je, alikula tu akamwacha patupu? Alikuwa anampatia angalau. Ni ujinga wake tu ndio umemfanya kwamba naye kuwa bilionea wa pesa. Lakini hizo pesa za Kagame endapo zote angeziweka kwenye miundombinu ya nchi, Rwanda ingekuwa mara 10 zaidi ya jinsi ilivyo sasa hizi, I'm telling you. Rais Kagame ni tajiri, tena nawaambia ni tajiri kweli, kwa sababu ana vitu vingi ambavyo vinavyoonekana na visivyoonekana, vinavyojulikana na visivyojulikana. Ndio utajiri wake, ndio utajiri wa Paul Kagame saizi alivyo. Kwa hiyo it might happen cause rais wetu naye pia ana mambo mengi ndani yake, lakini it might happen kwamba labda naye pia aanze kupewa pesa, mwisho siku ajivuruge, na akijivuruga hatutamfumbia kinywa, tutaongea sana ili kwamba bana ajue kwa wanawake hapa tumechoka na hatutaki ujinga, hatutaki ujinga kwenye mambo ya msingi kama haya.
Hatutakaa tunapaza sauti alafu mwisho siku upate pesa alafu uzikule peke yako. Hapana. Hapana. Nina vitu vingi sana vya kuzungumza siku ya leo. Lakini niliahidi kwamba nitastopishia kwenye dakika 40. Kwa nini tusifanye part 2 na kuendeleza? Utaniambia nini ambao ungependa niendelee kugusia zaidi kwenye comment. Uniambie nini ambao unataka niendeleze kwenye haya mada. Kwa maana hapa nimegusa vitu vingi sana, lakini kila mada ambayo nimegusa ilikuwa ni kidogo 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 kidogo. Pamoja na kwamba nilijitahidi iwezekanavyo niweke kwenye mstari ambao unaweza ukaelewe vitu vizuri, lakini kila nilichokigusa kina mwendelezo mkubwa sana. So ya nini usisubscribe Red Pro Media, lakini uniambie kwamba next ungependa nizungumzie mada gani. Nipo hapa nakusubiria hivi kwamba uje uniambie. Hii hapa ni Red Pro Media. Naitwa Boss Elvis, the president of upcoming star, mwene jibe aka Loba HM Shima kutoka Mtindio Pata. A A A A O O O Mrega Wasili 600 volt Mr Wanted Mr Reka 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 Uncle Boss. Uncle Boss. Wakati mwingine ndugu yangu, asante sana.